Ipo haja, na niseme wazi, ipo haja kwa serikali yetu sasa ya wilaya kwanza kuhakikisha tupambane, tupime mashamba yote ya wakulima na ikiwezekana tuwape hati, na kwa kwanza tuwape hati za kimila. Nadhani suala hili litatusaidia sana kwanza kwenye kuinua thamani ya ardhi katika maeneo ambapo tunalima, lakini pia tutakuwa tumeongeza thamani ya mkulima wetu yeye mwenyewe kwa ujumla yake. Lakini wito wangu ambao nimejaribu kuliwaza hapa kwa haraka haraka, nitaangalia kukaa na watu wa benki. Ukipeleka mikopo ikaenda shambani moja kwa moja, wakati mwingine pia huyo unayemwamini kumpa mkopo wa aina hiyo, kwa nini usimpe mkopo wa kuweza kujenga nyumba nzuri ya makazi? Na nadhani kwa kuanzia tuangalie, tunaweza sisi tukawa ni wa mwanzo. Serikali ya kijiji itoe eneo, halafu tuwe tuna kitongoji chetu, tukiite kitongoji, tukiita cha tumbaku wengine wanaweza wasije, tunaweza tukaita kitongoji cha kijani. Iko kitongoji cha kijani, hapo ni nyumba zote. Benki tuwapeni mchoro mkatujengee. Wakulima wakope, si mna hakika huyu analima na anarudisha huku kwenye kilimo. Sasa hawezi kuendelea kulima na kurudisha alafu ajenge, kwa sababu gharama za ujenzi ni kubwa. Wakati huo huo muweze kutumia ule uadilifu wake na ukulima wake, muone kama anaweza akapata mkopo wa kuweza kujenga nyumba. Hebu tujaribuni, na chama kitatuongoza kwenye hili. Tutafute sehemu, hata kama inaweza zikajengwa nyumba 200, kama kitakuwa kitongoji kipya ewala, lakini tuwe na miundombinu mizuri. Mimi nahakikisha kwamba nitahakikisha umeme hapo utafika na tutakuwa tuna maji ya uhakika, alafu tutengeneze ka kijiji ketu ka kijani. Hiyo nilikuwa nataka nilisukume kwa benki muone namna gani, na pia hata wanunuzi Alliance One, hebu tukae pamoja kwenye hili tulione namna gani tunaweza kuwa na kijiji cha kijani. Ikiwezekana tuanze mfano kwenye hapa kwetu Igombe.